Jana moja mechi ambayo watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu nzito kwelikweli ni mechi kati ya Simba dhidi ya TP Lindanda wanakaweka kutoka Mwanza pale, na Pambo wakija Dar es Salaam wakiwa wamejaa tele kama pishi la ubwabwa, wakiwa wamekuja na ndege.
Naam. Naam.
Walijipanga kabisa kuhakikisha kwamba mnyama wamekuja na ndege timu ya nyumbani.
Wametoa na ndege.
Nikasema sasa Simba kazi wanayo. Na jana Simba wamejipapatua kweli, kazi haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi mpaka wanakuja kupata bao la pili kutoka kwa Libasse Gueye na kuwapa matokeo ya ushindi wa goli 2-1 na kuweza kuwapa alama tatu, na hivyo Simba kuendelea na Simba amewakaba Yanga.
Naam.
Aya, ni mkabo fulani hivi, ukikoa vibaya tu umekwenda.
Nimeona umetoa tahadhari. Kwa hiyo huu upumuaji wa Simba huu, wewe unaona ni upumuaji wenye heri huu?
Aya, Yanga wameanza kuhema.
We. Ha? Kweli?
Yani ile kama mtu alikuwa anakukimbiza kila ukigeuka yupo, unaanza kuhema. Yani unakuwa na muhemo fulani hivi ambao sio wa kawaida. Maana ukiteleza tu.
Hivi Simba yuko juu, alafu Simba yupo wa pili, Yanga yupo juu.
Yupo juu pale.
Nani anampumulia mwenzake hapo?
Asasi ambaye anakukimbiza Yani huyo ndo hatari kwa sababu wewe uko kule umuone mtu.
Ndio anakupumulia.
Yani mtu ambaye yuko under pressure ni kama kwenye mbio za marathon. Yule anayeongoza yeye ndio watu walioko nyuma wanamfukuza. Kwa hiyo pressure yake haiwezi kulingana na pressure ya mtu ambaye yuko labda nafasi ya pili au ya tatu, anamfukuza.
Basi tutumie kauli hii pia
Kwa sababu inawezekana katika zile mbio za marathon.
Naam.
Alikuwa ameshajiandaa kisaikolojia kwamba bwana huyu jamaa ninayemkimbiza huyu ana uwezekano mkubwa wa kushinda. Yani umekubaliana na hiyo reality katika nafsi yako.
Ukitumia kauli kwamba Yanga anawakanyagia Simba.
Sasa unajua kwa bahati mbaya
Anawakanyagia, yes, uko juu.
neno kukanyaga lina connotation tofauti wakati mwingine katika lugha zetu zisizo rasmi.
Sawa.
Ambacho unaweza kusema ni kwamba
Yes.
Naam.
wana faida ya matokeo mazuri waliyopata toka mapema. Hiyo ndio faida ya ligi kwamba kuna wakati unaweza ukawa umekusanya alama ambazo wengine hawazifikii, lakini pia ukizungumza kwenye overall kwa kipindi cha misimu mitano kama watatoa ubingwa, they've dominated kwa misimu mitano na sio kitu.
Kusanya alama mapema, Yeah.